Katika mjumuiko wa habari za kisiasa ni kuambie tu kwamba sakata la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu limeibua mapya gerezani, atumiwa ujumbe mzito. Karibu sana tuangazie habari za kisiasa. Jina langu ni Official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, like, lakini pia usiache kucomment. Ni kada mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameibua mjadala mitandaoni baada ya kumwandikia ujumbe mzito mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ambaye anashikiliwa gerezani kwa tuhuma za uhaini, huku akimtaja kuwa rais wa kesho katika maneno ambayo yalijaa hamasa na matumaini makubwa ya kisiasa. Ujumbe huo ambao umeanza kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii umeonekana kuwagusa wengi kutokana na lugha nzito ambayo ilitumika kumtia moyo kiongozi huyo wa upinzani, huku ukiakisi hali ya hisia na misimamo ya baadhi ya wanachama na wafuasi wa chama hicho kuhusu sakata ambalo linamkabili Tundu Lissu. Katika ujumbe huo, kada huyo alieleza kuwa kuta za gereza haziwezi kuzuia ndoto za mamilioni wa Tanzania wanaotamani kuona mabadiliko ya kisiasa nchini. Aidha, ameweza kusisitiza kuwa nguvu ya umma pamoja na shinikizo la kimataifa vina nguvu kubwa sana kuliko vizuizi vinavyoweza kuwekwa dhidi ya mwanasiasa huyo. Kauli hiyo pia imeeleza kuwa Watanzania wengi pamoja na jumuiya ya kimataifa wanaendelea kufuatilia kwa karibu suala la Tundu Lissu, huku akidai kuwa sauti za kudai uhuru wake zimeendelea kusikika kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika sehemu nyingine ya ujumbe huo, kada huyo alimtaka Tundu Lissu kubaki imara na kutokata tamaa licha changamoto zinazomkabili. Alisisitiza kuwa haki haiwezi kuzuiwa kwa vitisho wala kufungwa kwa pingu. Lakini pia anaeleza kuwa msimamo wa kiongozi huyo ndio utaotafsiriwa na baadhi ya wafuasi wake kama sehemu ya mapambano ya ukombozi wa kisiasa nchini. Kauli iliyovuta hisia zaidi katika ujumbe huo ni pale alipomtaja Tundu Lissu kama rais wa kesho, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku baadhi wakionekana kuunga mkono kauli hiyo na wengine wakitoa maoni tofauti kuhusu mustakabali wa siasa za Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Ujumbe huo pia ulionekana kugusia suala la maridhiano ya kisiasa, ambapo kada huyo alidai kuwa Tundu Lissu hapaswi kushinikizwa kukubali kile alichokiita maridhiano ya kishetani, akisisitiza kuwa anatakiwa kusimama kwenye misingi anayoiamini bila kuyumba. Tangu kushikiliwa kwake kwa tuhuma za uhaini, Tundu Lissu ameendelea kuwa gumzo kubwa ndani na nje ya Tanzania, huku viongozi mbalimbali wa kisiasa, wanaharakati pamoja na wananchi wakitoa maoni yao kuhusu mwenendo wa kesi hiyo na hali ya kisiasa nchini kwa ujumla. Wachambuzi wa siasa wanaamini kuwa ujumbe huo unaonyesha namna ambavyo kesi inayomkabili kiongozi huyo imeendelea kuongeza hisia za kisiasa na kuamsha mijadala mikubwa kuhusu demokrasia, haki pamoja na mustakabali wa upinzani nchini Tanzania. Mtazamaji, ninatamatisha katika hili. Ukiwa na maoni yako moja kwa moja utaachilia kupitia Bio Media, na sitaangazia wakati mwingine kunako habari za siasa.